Jamani, leo kuna kitu kimenifanyikia na kimenifanya sitawahi trust mwanamke yoyote duniani tena. Imagine nimetoka job. Mi kufika kwa nyumba nikaenda kutumia bathroom. Mimi kufika nikapata kuna ring iko kwa choo, imetupwa kwa choo. Na hiyo haijaflashiwa bado. Mimi kuangalia ni ring ya enye nilibuyia mtu Kenya, nikamfile, nikamleta America. Ring enye nilimwekea imetupwa kwa choo. After mtu ashapata makaratasi hii America, ameamua kutupa hiyo ring. Na imagine hiyo ring nilinunua 200,000 Kenyan shillings. It costed me 2,000 USD. That is equivalent to 200,000 Kenyan shillings. Ilikuwa ya gold. Acha niwashow hapa. Hii ring is a lot of money. Unaona? Imedambiwa hapo. Mtu alileta akaitupa hapo. Akaenda. Ring nilinunua 200,000. Mtu mwenye nimefile nikamleta America. Nimemwekea ring expensive gold. Eh? Hii kitu kimenifanya sitawahi trust mwanamke kabisa. I wish I knew. Ai, wow. Hii dunia usiwahi amini mwanamke. Hii ni gold. Imetupwa kwa choo. Hii dunia trust only, amini ndugu yako, hata si ndugu yako, mama yako. 200,000. Hata basi ningenunulia mama yangu wig ya 50,000. Uzuri hii ring haikuflash iende. That's the good thing. So hii kitu ndafanya, ndaiuza tena nirudi nipate pesa zangu. Ndaiweka on the market. Hii ring ni expensive, 2,000 US dollars. Unaona ni gold. Imagine ingeenda hivyo tu.